Kwamba mapenzi ya wanachama na wapenzi wa Simba bado wanatamani, bado wanaipenda timu yao.
Umetazama soka dakika 90, APR dhidi ya Simba 2, Simba anatoka kidedea kwa mabao 2-0. Dakika 90 zile unaweza kuzizungumziaje? Umeona vipi wachezaji wa Simba?
Nimeona kwa sababu kiu cha watu wengi walitaka kuona hao wachezaji ambao wapo katika msimu huu watafanya kitu gani. Lakini waambie tu kwa maana Simba za miaka yote toka mimi nacheza au toka hao wa nyuma walikuwa wacheza kabla yetu sisi, hakuna Simba ambayo inafanya pressing kama hii ambayo tumeiona. Kwa hiyo wasia, maana vijana wanafanya kazi tumeuona. Haya mengine nafikiri ni mipango ya mwalimu na wachezaji ambao watakuwepo, lakini leo kama ni tamasha umeona kila mchezaji ameweza kucheza. Kwa mimi naamini kabisa kile ambacho kimeonyeshwa kama timu nzima kwa maana ya kufanya pressing kinahitaji ufiti, kinahitaji vijana na kitu ambacho hicho amekiweza. Kwa hiyo sasa ni salamu kwa timu nyingine ambazo zitakuwa wana umri tofauti tofauti, ukifanya press nafikiri inaweza kaonekana kwamba ukashindwa kuendana na kasi hiyo ambayo wanaifanya, kwa sababu wengi wakifanya kama kitaalamu tukizungumza, kwa maana kijana na mkubwa, ina maana kuna nguvu tofauti. Utakimbia we mkubwa, kuna kipindi utachoka, lakini kijana bado nguvu inahitaji kila anavyozidi kwenda na kuwa anasonga. Kwa hiyo niwapongeze Simba na uongozi mzima kwa maana ya usajili, lakini kutengeneza krimu ile ambayo inahitajika. Hayo mengineo tuyasubiri kwa hamu, tuwaombee wafanye vizuri katika msimu huu ili ivunje kile kiu cha wana Simba.
Tumemwona Debora Fernandes akiingia kambani bao la kwanza kabisa, na ni moja kati ya mabao bora. Mimi kiukweli kwa upande wangu namsifia kwa namna moja ama nyingine. Zamani na wewe ulikuwa mambo yako kucheka na nyavu. Ulivyoona bao la Debora Fernandes Mavambo limekukumbusha nini kipindi unacheza?
Imenikumbusha mechi ambayo mpira ulikuwa vile vile, lakini Yao Beko aliufuata akashindwa akavunjika bega. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimejirudia leo, yule golikipa alijaribu kufuata lakini hakuufikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho, lakini niseme kwamba magoli na goli lenyewe limekuwa ni nzuri, lakini sio goli moja tu, magoli yote ambayo yamefungwa leo ni mazuri, kwa maana inaonyesha kwamba kuna kitu gani ambacho kinahitajika katika mpira. Kwa hiyo niwapongeze tu kama nilivyosema mara ya kwanza, bodi ya Simba, kamati ya usajili, walimu ambapo wanatengeneza hicho kitu. Mimi naamini Simba hii ambayo inakuja, hata kama sio msimu huu, misimu miwili, mitatu, minne, mitano itakuwa inarudi vile vile, kwa maana Simba kuweza kutawala mpira wa Tanzania lakini Kiafrika, kwa maana wenye akili na mawazo ambayo wametengeneza Simba hii mpya, tuwashukuru sana, lakini vile vile wanachama na wapenzi wa support wachezaji wote ambao wasajili wa Simba, kila atakayepata nafasi basi aone kwamba anaitumikia Simba, kwamba haitumikii mtu binafsi.
Tumemwona pia Edwin Balua naye akiingia kambani bao la pili, mpira wa kutenga, amekuwa akifanya vizuri zaidi. Edwin Balua anakukumbusha mchezaji gani wakati wewe unacheza?
Makumbusho hayo mtu wa China. Simba iko vizuri sana kusema la kweli. Mimi nimefurahi kwa maana ya usajili, nimefurahi kwa jinsi walivyokuwa wamecheza. Nimesema tu kwamba kucheza ama kucheza wamecheza, lakini kitu ambacho nimevutiwa nacho leo ni swala la kufanya pressing, kwa maana wanapoteza mpira wote wamekuwa ni wafanyakazi wa kuutafuta ule mpira uwe wa kwao, na ndio timu ambayo inahitajika, kwa sababu ukiweza kuutafuta mpira ukauchukua, maana wewe ni mzuri, na ukiweza kuuchukua basi unaufanyia kazi, kwa sababu madhara ni ya mpira ni kipindi ambacho hauna. Kwa kama washatambua kwamba ili wasipate madhara ni kuutafuta ule mpira na wanautafuta wanaupata, ni jambo la kuwashukuru. Lakini mwisho wa siku tushukuru Simba Day ya leo imekuwa imefana zaidi ya hizo ambazo zimepita.
Kocha, kama maneno mengi ambayo yapo au mashabiki wengi ambao tumezungumza nao, kipindi cha kwanza Simba ilionekana kukua kwenye eneo la katikati ambapo double pivot ilianza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Muzamiru Yassin. Kipindi cha pili aliingia Debora Fernandes Mavambo pamoja na Augustine Okejepha. Na dimba likaonekana kuchangamka kweli kweli na intensity ya hali ya juu. Kiufundi unafikiri ni nini ambacho kilibadilika zaidi ama profile wise, kwa maana tofauti baina ya wachezaji hao wawili waliotoka na walioingia?
Yaani sasa nikupe kitu kitaalamu zaidi, kuachana na mashabiki, kuachana na kitu gani? Yaani kwenye mpira yule anayeanza inabidi tumuheshimu sana yule, kwa sababu alikuwa nje tayari anasoma kile ambacho kinafanyika na anapewa maelekezo ya kile ambacho kinafanyika na yeye ndiye akafanya kitu gani. Huyu ambaye anaanza amepewa maagizo toka jana mazoezini na kwenye laini hapo na kutangaza, kwa anaendana na kile kitu ambacho amefundishwa. Anafika uwanjani anaanza kukuta kile kitu ambacho ameelekezwa sicho kile. Kwa maana inakuwa pia inakuwa, lakini kwenye mpira siku zote mpe hongera sana yule aliyeanza, kwa sababu aliyeingia anaingia kwa maelekezo na kwenda kuyatekeleza. Kwa maana walioanza wamefanya kazi yao vizuri, lakini pia walioingia wamepewa maelekezo kutokana na kile ambacho kimefanyika kipindi cha kwanza, wamekwenda kurekebisha.
Sawa, Musa, wewe ni mwalimu kwenye mchezo ambao Simba umecheza leo, umezungumzia wachezaji wote, umeweza kuwashuhudia wapya na waliokuwepo. Pengine eneo lipi ambalo unaamini Simba imeimarika zaidi msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Eneo lote limeimarika kwa sababu ya magolikipa wako vizuri, mabeki wako vizuri, midfield wako vizuri, maataka wako vizuri, lakini bado tunafikiria kwenye sehemu ya striker ni tofauti na msimu uliopita, kwa maana msimu huu kuna kitu kimeongezeka, lakini pia bado tunahitaji kuna kitu ambacho kiongezeke zaidi ili kuweza kufanya vizuri katika hichi ambacho tunakiona. Lakini kwa timu kama katika idara zote naona zimeenda sahihi, kwa sababu huwezi kumjaji mtu kwa kumuona leo au katika mechi ya leo, kwa maana Simba ilitengeneza, kwa maana hata hii leo wamecheza watu wote, hatuwezi kujua kwamba ni nani atakuwepo katika first 11 au ni nani ambaye atakuwa ndo chaguo la mwalimu. Kwa maana tuwapongeze wale wote ambao wameonyesha kile kitu ambacho walitakiwa kionyeshe katika siku ya leo, na hao mengine tumwachie mwalimu aweze kufanya nayo kazi.
Na pia kwenye idara ya goalkeeper naona magolikipa kama watatu hivi, lakini Aishi Manula kama kainguliwa fulani hivi.
Haya, timu kubwa tumeshazungumza sana, tuyaache tuzungumzie masuala ya Simba Queens sasa hivi.
Sawa, Simba Queens imeibuka na ushindi wa bao nyingi sana leo. Sawa. Ipi ilikuwa siri ya ushindi kwenye mchezo wenu wa kirafiki na mnaenda kufungua msimu mpya?
Hilo ndo jambo zuri sana hilo, kwa sababu tukizungumza sana timu ya senior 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 inakuwa.
Hongera kwa hilo pia.
Niwapongeze pia Simba Queens kwa maana wamefanya kile kitu ambacho kinahitajika. Ni timu ambayo pia imefanya usajili, lakini vile vile kwa muunganiko waliokuwa nao wachezaji wa zamani na wa sasa ndio kile ambacho kimeonekana leo, kwa sababu hii timu ambayo hujacheza leo ni timu ambayo imepanda ligi kuu, ipo katika ligi kuu ya wanawake, lakini leo hujacheza na Simba kwa imepata joto la ligi kuu. Lakini taswira ya Simba na malengo ya Simba hatujajia katika level ya ligi ya Tanzania. Sasa hivi malengo yetu ni kwenda kupambana na kina Mamelodi kuweza kuchukua huo ufalme ambao wanaofanya wao katika Champions League. Kama unakumbuka mara ya kwanza Simba imeishia nusu finali, na safari ya pili hii ambayo tunakwenda tumesema tufike finali. Maana tukifika finali basi ndio kitu ambacho tunakitafuta na malengo ambayo tunayatengeneza katika Simba Queens. Lakini vile vile pia kuna mechi ya under 17 ambao wamecheza pia vijana ambao wameonyesha kile kitu ambacho kinahitajika. Kwa maana kwa uongozi wa Simba umekuja tofauti katika msimu huu kuangalia kila sekta na kufanya vizuri katika kuimarisha ile nembo ya Simba, kila sehemu iweze kufanya vizuri na kila mwanachama au mpenzi wa Simba aweze kuifurahia timu yake katika kategori zote ambazo zipo katika Simba.
Licha ya ubora ambao mmemaliza nao msimu uliopita, Simba Queens msimu huu mmebomoa tena upande wa pili kwa mtani wenu wa jadi. Wachezaji muhimu sana ambao mmewasajili kutoka Young Africans msimu huu, kipi ambacho mlikitazama, lakini pia ni namna ambavyo pengine mnamdhoofisha mtani wa jadi kuelekea kwenye msimu mpya?
Kila timu inajihamasisha kutokana na kile ambacho kinakihitaji, kwa maana sisi tulikuwa na wachezaji 29 katika msimu uliopita. Wachezaji 29 tumetumia wachezaji 18, ukiangalia maana kuna wachezaji karibia kadhaa hapo waweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo tukasema pia tupunguze idadi ya wachezaji wa usajili kwa maana tuwe na wachezaji 25. Lakini wakati mwingine ambao tunacheza ligi, lakini pia tunaangalia wale wachezaji ambao ni bora katika timu nyingine na ambao pia wameweza kutusumbua sisi na ambao wakija kwetu wataleta changamoto kuweza kuiboost Simba Queens kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kila timu inakuwa na malengo na kufanya kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kuibomoa Yanga, sijui kuibomoa timu gani, hayo ni mambo mengine, lakini mwisho wa siku tumefundisha kwa maana usikae na mchezaji mzuri alafu hana mkataba.
Sawa. Ushindani umeongezeka kwa kiasi gani kadri misimu inavyozidi kwenda kwenye ligi ya wanawake, tofauti na misimu ya nyuma ambayo tulikuwa tunashuhudia pengine watawala walikuwa wanajulikana ni timu mbili, lakini msimu huu tumeona kidogo kuna ongezeko.
Ligi inakuwa kila siku tunapata changamoto, lakini pia naamini msimu
Gani? Yule aitwi Debora. Bwana, tuseme tu ule ukweli. Wachezaji tumepata na wachezaji ni wazuri. Wachezaji wana uwezo mkubwa na uwezo huo ndo tunaoondoka nao kuanzia leo tarehe mwezi wa 8 kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8.
Sasa hii kasi uliyoiona leo hiyo tarehe yote kweli ama wajifikirie mara mbili?
Waangalie wenyewe nini wanataka kufanya, kwa sababu sisi tuko vizuri, japo hatuna ile pressure kubwa ya kuwapa wachezaji wetu kwamba tunahitaji vitu kwa haraka. Timu imeingia maingizo mapya na ni wachezaji wengi sana ambao hawakuwa pamoja na kikosi kile kilichobaki cha msimu uliopita. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na subira pia sisi kama wanasimba. Support inahitajika, lakini pia subira inahitajika kutokana na kwamba maingizo mapya ni mengi. Huwezi kutegemea kwamba msimu wa kwanza wa kusajili wachezaji hawa ndo msimu huo upate kila kitu. Kwa hiyo wana Simba tuwe wapole. Wachezaji tumewaona wamecheza vizuri mchezo wa leo. Japo kipindi cha kwanza watu walianza kama kuluzi kidogo, lakini kuna watu walivyoingia mule kipindi cha pili likapigwa bao, watu wakaanza kushtuka, kumbe tuna watu. Kwa hiyo tuwape subira, kile kikosi kinahitaji kujengwa. Mimi naamini kile kikosi kikijengwa kwa msimu mmoja au miwili, tutakuwa na timu moja nzuri sana.
Nasikia
Hilo la Kibu inabidi kwanza tutalifikiria kama anachapwa viboko au anasamehewa.
Hamjamsamehe hivi hivi, semaji kasema msameheni Kibu jamani.
Ile ya pale mbele za watu tutafikiria. Unajua kuna ile ya ndani tena zaidi.
sema kuna mtu umemla kichwa juu kwa juu bwana mpaka kasaulika, dakika za jioni ndo kuna mtu bwana yupo Manula bwana, hii heshima ambayo ameiweka takriban misimu mingi aliyoshiriki Aishi Manula, ni sawa kweli wanasimba kumfanyia hivi?
Mimi nafikiri ile ni mistake tu imetokea. Hata unaweza ukasaulika kwa waandishi wenzio, wanaweza wakataja wote afu wakakusahau wewe.
Kwa hiyo sasa nafikiri ni mistake, lakini Aishi Manula ana heshima kubwa ndani ya Simba, amefanya makubwa takriban misimu kadhaa, lakini pia kutokana na injury yake akawa kidogo kama ame lose. Kwa hiyo naamini bado hatujamwacha nyuma kama goalkeeper wetu bora na ni namba moja. Kitaja Tanzania One huwezi kumwacha Aishi Manula nyuma, lazima uanze naye hata kama kuna magumu fulani anayopitia kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ile ni mistake tu ilitokea, lakini bado ni sehemu ya wachezaji wa Simba. Yeah. Thank you.